Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, matumizi ya manukato makali kwenye mkusanyiko wa watu wengi ni sawa?
Katika mkusanyiko wa watu kutumia vitu kama hivyo naona sio vizuri. Lakini kwa huku Dar es Salaam kwa kweli jasho hili, yani joto hili, tunakuwa tunanuka jasho sana.
Yule lakini
Kwa hiyo yani tutumie manukato ni vizuri kuyatumia, lakini kwa kiasi.
Kuna baadhi ya watu wana allergy na manukato. Unapotumia kwa mfano perfume, kuna perfume aina nyingi. Kuna perfume ambayo ina manukato makali sana, ambayo unaweza ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni haijatoka kwenye nguo, yaani bado unasikia.
Na hiyo ndio mzuri, kwa sababu inalipia hela mingi kununua, haitoki haraka.
Hiyo ni nzuri, yani kwako wewe binafsi inakuwa ni nzuri, lakini unapoingia ndani kama ya basi hivi unawakera watu wengine, kwa sababu ile harufu yako wewe, ile manukato yale unakuwa unayapendelea wewe mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kuna watu wana magonjwa mbalimbali, kwa mfano magonjwa ya pumu, unaweza ukawaathiri. Kwa hiyo naona sio vizuri.
Kuna mwingine, umenielewa? Kabla hata hajapiga hiyo perfume tuseme, kuna ule uasilia wa mwili wake, umenielewa? Kuna ile harufu inayotoka, Waswahili wanaita sijui kikunguyege, sijui kikunguyege.
Inaasilia kama huyo
Mfyengule.
Ehe, umenielewa?
mtu ene kona
Yaani kama uko kwenye ofisi labda au wapi, akipita hata kwenye corridor, kitoka nje kwanza,
fulani.
Unajua.
tayari huyo kaishapita. Unaona? Sasa huyo inawezekana labda anachukua perfume ya namna hii angalau fanye nini? Kukata ile harufu. Lakini kwa upande mwingine sasa ikawa allergy kwa mwenzi. Kwa hiyo lazima sasa tuangalie hizo sehemu mbili. Umeelewa? Lakini kiafya sio nzuri.
Kwa sababu kuna wale ndio unakuta amezidi, afu ndo wao kuna wao wenzetu unakuta anaumwa pumu. Yaani kwa wakipata ile na wengine wana allergy, unakuta mtu tu umespray perfume yako, yani wewe unaona ni nzuri na ni nzuri kweli inanukia vizuri, lakini kuna yule akisikia tu ile harufu chafu ya nini, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani tutumie kwa kiasi.
Au wengine akiwa labda amekula afu akasikia hiyo harufu, yani anasikia kichefuchefu, anaweza akatapika. Kwa wengine sio nzuri, kwa wengine.
Kwa tufanyaje sasa?
Tupunguze, tutumie kwa kiasi.
Ah, utumie kwa kiasi.
Umeona kambali nenda kwa na gari.
Haya, tuwashushe.
Nateremsha hapa kwanza bucha, alafu mada yetu inaendelea, usitoke. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Najua Fadilia, nikwambie kitu Fadilia. Hii manukato ambayo watu wanapuliza, mimi bado kichwa yangu kujua hiyo inanisumbua.
Manukato.
Kama wananunua wapuliza ili wainuke kwa wenyewe ama inuke kwa watu.
Ile ni hali fulani ambayo mtu anapenda anukie mbele ya jamii, umati yani.
Hapo tuambie wewe kwa upande yako.
Dada hapo anaona anataka kuongea kwa.
Hapana, wala sio eti unanunua perfume eti kwa mfano unataka labda mtu aisikie, yani ananunua kwa ridhaa yake na binafsi yake. Hilo ndio wazo langu.
Kwa hiyo anataka yeye mwenyewe.
Eh.
Sasa kwa nini sasa mtu anachukua kali mpaka ifike mbali?
Kila mtu anachukua kwa ridhaa yake ambayo labda anataka harufu kali au mtu mwingine anataka labda kama harufu nzuri kiasi, maanake ni yeye anavyohitaji.
Eti jamani, so unaweka iende kimeleta mingi ili watu wasikie, ama kama ni ya kwako mwenyewe, so unaweka ambayo inasukuruka hapa hapa tu.
yeah.
Kwa nini watu wanajipulizia nyingi?
Eti
Ile ni kama hobi ambayo ni hobi ambayo anatakia mtu, kila mtu ambayo anayo, haijalishi kwamba utapulizia perfume ya mwingine ni wana majasho makali, inabidi inampasa kwamba apulizie ile kwa
si ya kwako mwenyewe, jasho wako wewe
Eti.
mwenyewe.
nakunukia mwenyewe.
Sasa
Sasa gani uanze kusukia sasa?
usumbue. Sasa ile ni hobi. Sasa kuna mtu mwingine nature ya usafi yeye hana, anataka kujipulizia tu ile perfume ili nani, lakini hiyo ukiweka hivyo unaongeza zaidi ya uchafu.
Ataua.
Unajua kuna watu wanatumia perfume kwa mfano kama hivyo, kaoga vizuri hapo amejipakaza kwamba okay ninukie vizuri. Alafu kuna mtu ambaye yani matumizi yake makubwa ya perfume ni kwamba mimi bwana kuoga sipendi, kwa hiyo nisinuke jasho.
Eh, eh, eh,
Sasa usiombe ukakutana.
Wanasema anasilipa, yaani anaweka kava ya juu ili je msije juu. Anaweka kava we, kwa sababu anachanganya msuri na mbaya, ikikuja inakuja kama bomu, unaweza ukaua mtu ghafla ka.
Usiombe ukakutana na mtu hatari. Haieleweki. Haieleweki.
Najua hii kitu ya manini nukato hii Inaenda sana hata kwa upande ya yale, kwa upande ya yo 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 yo.
Manukato. Wanafahamu na wenyewe.
Anafaa najua sana. Leo tuachie ile yo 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 yo. Watwange kule tuone itakuwa watasemaje hiyo.
Yeah. Be the MC. Minibuzz. Bantu Music. Yeah. Harufu ya manukato naopuliza, si wote nawavutia, wengine na wachukiza. Ikisikika kwenye mjumuiko wa watu wengi, wapo watakaoipenda, wapo wengine wapendi. Unapaswa kuzingatia juu ya manukato kabla bado hujajipulizia. Tena ikibidi bora ujipulizie kwa mbali, ili ukiwa na wenzio harufu isitoke kali. Wengine kwao sumu wakivuta, wengine wanapumu watakufa. Mimi nachokuhasa zingatia, ila sijakukataza kutumia. Yeah.
Mstari yake ya, kila pahala inataja hiyo manukato.
Nasemaje?
Kila pahala inataja nukato. Sijui hata inatengekezaje hii muziki yake hii ngarai. Tuendelee na mada yetu basi.
Masela kama sisi huwa tunatumia perfume kusema nikienda kwa yule dada labda akisikia harufu anaweza ka-attract, au nikipita kwa msela fulani, naposikia na nani na nanukia nukia ndio naongeza nini, naongeza tuseme nani thamani, yani
No.
Thamani yako inapanda.
inapanda juu.
Ananukia vizuri huyo.
Yani na ndio maana nanukia vizuri, na ndio maana watu wengi wanajaribu kuchukua ma perfume yani inayonukia vizuri, anagharamia hata perfume 100,000. Unaona?
Kuna perfume mpaka milioni, 900,000, 700,000.
Sasa je.
Unaona?
Kunayo perfume mtu anauza gari anaenda kununua hiyo.
Kwa watu wanatumia perfume kwa njia zao tofauti.
Lakini.
Wana njia ile ni njia tu. Vigezo.
Kwa nini msije mimi mafuta ya kondoo nikipaka hiyo?
Toka
Nimemaliza kila kitu. Wewe nimesikia.
kwa hali zetu zilivyo, manukato ambayo hayawezi kumkera mtu yanaanzia kama kaka alivyosema laki, 200,000 huko. Umeona?
Na inaweza ikawa kali vile vile hiyo.
Nyingi nyingi sio sana. Nyingi sio sana za bei ghali. Utakuta chache sana labda wewe na uchaguzi wako ushinde. Lakini vile ambavyo vikali ambavyo watu wengi wanaweza kuafford
Kama kirobo hiyo.
ndio vile vidogo vya 5,000, 7,000.
Inaenda kama mfano ya pombe.
Sasa
Ile ya bei mzuri alafu kadogo hivi kama mafuta ya taa ukisitua tu kwa ile wanywaji chali.
ndio.
Na ile ya bei kali inakuwa chupa kubwa hivi lakini mtu anakula pole pole ndio unaona.
Sasa tunashaurianaje kutumia haya manukato jamani, ili tuzuie harufu zetu zile kali labda za miili, lakini tunukie kidogo na hali ndio perfume ghali eti jamani, eti dada.
Tujiongeze ama tufanyeje hiyo maneno?
Ni kupunguza.
Kupunguza.
Punguze bei ama punguza kutumia hiyo?
Ni kupunguza tu hayo manukato katika kutengeneza hivyo viwanda vya nani vya perfume.
Matumizi ya perfume, hata kama wewe unanuka jasho, nasema ukitumia hata ile iliyokuwa wastani ambayo hainukii, yaani hainukii sana, mtu hawezi kujua kwamba unanuka jasho hata kidogo, kwa sababu ile inakuwa na support wewe jasho lako lile kulifikia.
Kwa feti kutenyekesa.
Ehe, kwa hiyo sasa yani tukisema kwamba kutumia kali na ambazo sio kali ni jambo lile lile tu, tupunguze kwa sababu kuna ndugu zetu wana maradhi.
Sasa unaona watu ambaye wanakuwa wanauza hii. Mara kuna mmoja alisikia kwenye gari anasema anauziwa marasi hiyo manukato hiyo inaitiwa kwa maji.
Hao watu wapo. Kila mtu ana njia yake ya kula mjini Masai.
Sasa kama wanaweka maji au si ndio mzuri sasa? Unapunguza ile ukali kwa sababu kama wewe mwenyewe unachukua kali na wanaumiza watu, kuwekea hiyo sasa maji. Na unaweka unakuta haitoi hivyo. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook. Andika hapo kama wewe unakubaliana na hiyo mazingira ya mtu kupuliza manukato kali alafu wanaingia kwenye watu wa mkusanyiko wa watu mingi, weka hapo. Kama unataka kwa upande ya Instagram andika Minibuzz TZ, weka hiyo maneno hapo kama unafurahi na hiyo ama na wewe inakusumbua. Nikuachie Fadila wewe uweze kuhamisha watu hapo kupeleka pahala ingine alafu tukuje tena tuendelee na hiyo maneno.
Sawa, mimi nawahamisha na nawapeleka kwenye Buzz Pop tufahamu nini ambacho tunajadili kesho.
Uhali gani mwana Minibuzz, na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, wanawake ni chanzo cha wanaume kupata mfadhaiko? Tuingie mtaani tupate maoni zaidi.
Ni kweli kimazingira anazingua.
Ni kweli.
Ni kweli wanawake wanaweza kuwa ni chanzo cha mfadhaiko kwa wanaume kwa sababu
kama mtu anaitaka vitu mwanao kitu kilichokuwa juu ya uwezo wako uwezi.
Pengine ana shida ya laki, ana shida ya laki, wewe laki huna.
Mathalan labda anataka gari, anataka umuishi katika nyumba nzuri, ana mahitaji makubwa ambayo labda yeye anahitaji, lakini kwa bahati mbaya wewe huna uwezo wa kuweza kuyatimiza yale.
Ina maana kama mwanamke unataka umchague sawa, unaangalia kama sehemu unapoenda unaangalia mwanamke huyu atanifuata ndani ya kimaisha.
Na mimi hapa kabla ya kwenda mwisho na kuweka kwenye YouTube na kuambia enda YouTube andika Minibuzz Tanzania utazame vipindi yetu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, angalau tunasema Minibuzz toa hoja.